According to information ya daktari, alituambia kuna tunaweza pata madhe hosi fulani iko Eldoret.
Eh. Mm.
Tukafunga safari mimi na bro tukaenda, nishangaa kwani madhe ni mgonjwa ama ni nini?
Mm.
Tukafika tukapata mzee alipatwa na pressure, amelazwa huko.
Mm.
Madhe alikuwa pia anamtafuta juu watu wa kwao hawaelewani, washa yani wako tu.
Mm. Hebu ngoja. So mlipata mpaka dad?
Eh, tulimpata.
So mzee yako.
Ako.
What's up everybody? Is your boy here, Mamas Boy P. Welcome to my YouTube channel guys. Nawapenda tu sana na washukuru manzee kwa your support. Kujitolea mazee to choose this channel to be your number one channel. So guys, today I'm here with Mercy. Hi Mercy.
Hi.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Imekuwa long.
Long time. Yeah.
Yeah. How like you mnaendeleaje by that with bro pale home?
Naendelea poa.
Mm.
Eh, tunang'ang'ana na life tu.
Kuangana life.
Yeah.
So I remember the last time tumeongea, we are by the way tulikuwa nafaa to come to Patale. We know if we will go somewhere penye mlienda. I think uliongea na daktari. Sijui alikwambia ni wapi but nilikuwa tu nimeambiwa oh, we are supposed to go, nikakuwa busy busy kidogo but I hope mlifika poa.
Yeah, tulifika poa.
How was there?
Poa. Hey.
Ilikuwa wapi by the way?
Eldoret.
Oh, all the way from Nairobi to Eldoret for the first time.
Mm. Yeah. Yeah.
I feel aje?
Excited.
Okay, hebu tuambie mlifikaje, kulienda aje, what happened, mlipata nini, mlikosa nini by the way, so that even my fan wajue, cause tuliwacha pia wao stranded too, they don't know what happened.
Okay. According to information ya daktari, alituambia kuna tunaweza pata madhe hosi fulani iko Eldoret.
Mm.
Tukafunga safari mimi na bro tukaenda, nishangaa kwani madhe ni mgonjwa ama ni nini?
Mm.
Tukafika tukapata mzee alipatwa na pressure, amelazwa huko.
Mm.
Madhe alikuwa pia anamtafuta juu watu wa kwao hawaelewani, washa yani wako tu.
Mm. Hebu ngoja. So mlipata mpaka dad?
Eh, tulimpata.
So mzee yako?
Ako.
What? It's very well, bro, feel aje by the way?
Excited.
Because I remember the last time uliniambia walikuwa wamepart.
Eh.
Si ndio?
Mm.
So sasa wako like mom ndo anashughulikia dada akiwa pale usi.
Eh.
Mhm.
Yeye anamshughulikia.
Yeah.
Tulimpata ako sawa.
Aliwakumbuka ama aliwasahau, alikuwa amewasahau by the way?
Alitukumbuka.
Alikuwa anakumbuka.
Eh.
Ulifeel aje like kufika kuona mama yako?
Eh. Furaha ilikuwa hapo.
Yeah.
Hey.
Hadi mkasahau ni kuna ugonjwa hapo.
Mm.
And what about that?
Dada kwa saa shida tu ya kwa mgonjwa.
Mm.
Msikia ni for long? Almost one year. Yeah.
But msijali atapona. Kama mmemanage kumpata and then pia kunini kurecover itakuwa very easy cause by the pressure unajua kama hiyo ugonjwa umesema inaweza muaffect cause ni mtu alikuwa amezoea familia yake, ni mtu alikuwa na nyumba yake, watoto wake, wife yake, mali yake, and then all of a sudden hizo vitu zote haziko.
Mm.
By the way, lazima unaweza gonjeka hata miaka 10, but once mmeonekana I think he will recover.
Eh, si uongo. Mm. Yeah.
So alafu
So, after tumemwona, mi ikabidi nikuje huku tena.
kukienda aje pale?
Cause juu ya kazi, mtoi, nikaacha bro huko akishughulika na hizo mambo zingine.
Yeah.
Yeah.
So bro amebaki huko.
Eh, ambaki huko.
Oh, hey, but then alikuwa amesema, hey, manze, I'm the only son to my mom.
Eh.
Alifeel aje?
Alikuwa excited sana.
Niliona call yake ni jana, I think ni jana, but alinipigia later. Sio basi nilikuwa nimeshikana kwenda kupick ikakatika. So I think pia alikuwa anataka kuniambia mlifika. So umefika leo asubuhi.
Na nimefika leo asubuhi.
Wow, that's good mazee.
Mm.
Wafeel aje sahii?
Furaha mingi sana.
Mm. Mbona hukubaki? Oh, umesema kuna watoi.
Oh, juu ya job, mtoi.
Eh.
Yeah. Mm.
Lakini hata hukufeel kutoka huko.
Sikufeel kutoka. Sikuwa nataka kuacha in short.
Mm.
But sasa juu ya kazi na mtoto ikabidi tu niwaache.
Mm.
Bro si anawashughulikia, haina shida.
Mm. Ah, maybe mama kueleza alikuwa na stay wapi ama amekuwa wapi ama alipata nyumba ingine ama walipata like vitu kama hizo because it have been long.
Alituambia alikuwa anakaa kwa beshte yake, akapata tu story ati mzae ni mgonjwa.
Mm.
Ikabidi akahamia Eldoret pia kwa beshte yake pia.
Mm.
At the moment anaangalia mzae, but anakaa kwa beshte yake.
What?
Mm.
Na si ni tricky sana cause you can imagine sahi like hiyo station wako they don't have maybe hata niseme wako poa wana survive aje?
Ni madhe tu.
Although sahii unajua bro amekaa, mnajua, so everything is okay, you know, he can sort everything now, anaweza kila kitu itakuwa Itakuwa rahisi.
Eh, ako hapo. Si bro ana support kidogo na anapata, madhe pia kenye anapata ana support.
Hata si Kenya anapata. I remember last alituambia ako sawa sahii, ataka kulinda familia yake, so sahii he can sponsor you guys. Najua hata hiyo bili ya usi atakilia mara moja pap, si ndio? Ah, is that capable of doing that?
Yeah.
Okay, what's your plan? So sahii mmepata wazazi, they are there. Isipokuwa dad ni msick, lakini me, what I believe and what I trust will be okay. What's your plan maybe after wakitoka OC?
Plan yangu ni watoke tu OC, warudi huku, tukue venye nilikuwa naishi kitambo, yani hiyo life ya kitambo yenye wanatamani. Tukue familia moja sisi wote, tukue united.
Mrudi you, you be one thing, one family, one house.
Yeah. Yeah. Yeah.
But sasa hii si ulishapata jiko?
Bado. Bado.
Sasa bado?
Bado.
Ah, kwani na mtoi si ama baba aliruka fence?
Aligongwa na gari.
But anyway, so the plan is you guys to come together back, family irudi isimame vile ilikuwa. What about hizo vitu zingine? I saw the last time your plot bado iko. Maybe can you still have a plan ya kujenga something like that one?
Yeah, we can renew it. Tuanze kuchukua pesa tena, tukaribishe tenants. Yeah. Naweza furahia mzee kurudi mahali ilikuwa kitambo.
Cause kuachilia hiyo nini, bidhaa msiuze.
Hatuwezi uza.
So cause bro alisema pesa yako na do, you just do a small thing and then you focus on that plot, cause I'm sure hiyo kitu itawasaidia.
Yeah.
Hata kama si sawa, but itawasaidia tu, kuna mali itakuja hata bado kuwasaidia. Msiachilie hiyo plot. Mjenge, mrudishe hizo nyumba vile zilikuwa. And actually si life imechange.
Kabisa.
Unajua mkijenga sasa si vile Si kama kitambo, mtalipisha in a different way, mtapata new client.
Ilikuwa kitambo.
Alafu sasa life imechange.
Yeah.
Bidhaa mtakula fiti. Wow. Bidhaa, what can you tell my fans pale, like, unajua watu wengi huwa wana tuko tu hapa but they don't nini kama these things work.
Nazoambia guys, hii ni kitu ya ukweli. Wamenisaidia kupata wazazi wangu. Kwanza nimeshukuru sana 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 sana. Mwenye ako na shida hapo nje anaweza watafuta, they can help. Yeah.
And maybe, yeah, watu wapige simu
Yeah.
and we are ready to help you guys. As long as you believe, you trust. Kila kitu inawezekana mazee. Ile yenye tunajua tunaweza, we will help you to do it. Yenye itatushinda pia tunasema, cause sisi ni wanadamu, si ati tuko na uwezo wa kufanya everything.
Yeah.
Yeah, that small we can, we always do it. So guys, what I can tell you by the way, I know the outside, people we are facing different challenges, no?
Yeah.
Kama ya kina Mercy ilikuwa one of those challenges that tunaongelea. Na najua watu wengi sana mko pale nje mnatuwatch, mko pale, mko even outside the country, outside the Kenya, wapi na wapi. You know where you guys you are. I can't mention all of those places. So what I'm trying to say is, we manze, kama uko na shida pale manze, maybe pale home uelewani na familia, pale home sijui nini ili happen, ulienda job but you are working, pesa yako huoni inafanya nini, do yako inaenda enda tu hivi, like you send money, unatuma pesa huko home, ukikuja upate hiyo do, pesa zako zinaenda tu. Manze, you can reach me, just call. Your number inatumika everywhere. You can call me on WhatsApp, you can text me, you can call in a normal call. Guys, tuko na mzae, tuko na mzee. You just call, I will help you. Mzae angalia maneno yako, cause I know guys, kuna shida zingine by the, if you have money, tumetoka in a different families, no?
Yeah.
Kuna shida zingine unapitia unasema, oh Mungu, Mungu, Mungu. It's not even God by the way. It's not even God. Kuna vitu zingine tu ni za familia zenye sometimes unapata na Mungu hawezi ingilia. Hizo ni zenyu tu. Guys, things like that one tunasaidia. We will help you. Trust, we will help you. You just make a call, call us. Ama kama uzipiga, you just text, tutakusaidia. Usiogope ati wewe uko wapi, sijui huwezi. It's not only people who are in Kenya, even those people who are outside, we will communicate na tutasaidiana.
It's not a must upatane na daktari, but through to connection we will tell you what to do. Daktari will tell you kitu unafaa kufanya so that hizo vitu zako zirudi sawa. So don't fear eti uko nje, uko mbali, oh nini nini, oh watu wako Kenya peke yake ndo wanameet daktari. No. Even you, wewe mwenye uko nje, you can also get the connection with the daktari. Wewe unatuambia tu uko hivi na hivi, and then daktari anapitia mambo yako, anakwambia fanya hivi na hivi, and you'll see your things getting now starting to get to come to be better pole pole. Na naambianga tu kitu ya maana tu, kitu ya maana tu na kitu mzuri ni trust manze, si ndio?
Yeah.
So unaona kama bro angekuwa mtu wa kutrust, angekuwa patient, ile kuvumilia, ange manage.
Kuna kitu inge happen hadi. Yeah.
Even you anajua imekuwa long ile pia umekuwa like ulikuwa unajiulizanga maswali mengi, si ndio?
Mingi sana.
Do you ulijiambia kama maybe you will come to get your family again?
Mara mingi sana. Najiuliza kwani mimi sina wazazi? Kwani walienda wapi? Nitawapata lini? But finally
Wafika mahali tu na feel kama ama walikufa. Sana kama walikufa si waniambie tu ama nijue tu. Yeah, so guys, but now finally you are okay.
I'm okay.
You're feeling good.
I'm good.
Wow. So guys, that's for today. And we love you guys. I love you. Actually, I love you. Nawapenda tu sana sana sana. Let's continue subscribing. Like, comment, share. We still have a journey, guys.